Angalia Al Kheri Online TV.
Itifaki imezingatiwa.
Mshiriki kutoka Mali.
Mheshimiwa mgeni rasmi, awali yoyote sifa zote njema anazistahiki Allah Subhanahu wa Ta'ala, mlezi wetu, muumba wetu, kwa kutujalia kufika tena katika mwaka mwingine kwa ajili ya maandalizi ya mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu barani Afrika, ambapo leo tunatarajia kwa idhni ya Allah utatuzindulia.
Mshiriki kutoka Senegal. Mshiriki kutoka Gabon. Mshiriki kutoka Algeria.
Kwa mujibu wa msema chochote, nitoe picha fupi kuhusiana na mwelekeo wa mashindano ya mwaka huu. Insha Ar-Rahman alladhi allama al-Quran, mashindano yetu mwaka huu ni mashindano ya 24, bimaana ni mwaka wake wa 24 tangia yaanze. Yalianza kama mchicha na sasa yamekuwa kama mbuyu. Na mashindano haya safari hii tunatarajia kufanyika tarehe 24 mwezi ujao, mwezi wa 3 mwaka huu 2024. Wapi yatafanyikia? Tunatarajia kufanyikia katika uwanja mkubwa zaidi Tanzania, uwanja wa Mkapa. Na nitumie fursa hii na pia tukuombe utufikishie salamu hizi kwa Wizara ya Michezo kwa kutupa tena kibali cha kutumia uwanja wa Mkapa kwa mara nyingine tena, takriban sasa kama si miaka 9 ni miaka 10. Na hii inataka ulimwengu na walimwengu wafahamu ya kuwa uzuri wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kuheshimu dini na kuheshimu watu wa dini. Na ndio maana nchi hii imebarikiwa na itaendelea kubarikiwa. Naweza nikasema kwa upendeleo wa hali ya juu, kwa sababu mcheza kwao hutunzwa. Tanzania ni nchi bora duniani. Kama kuna top 10 Tanzania inaweza kuingia. Kama kuna top 5 Tanzania inaweza kuingia. Na kama kuna top 3 Tanzania inaweza kuingia. Ikumbukwe ya kuwa ndo nchi pekee ambayo imemwelekea Mola wetu, muumba wetu, mlezi wetu kipindi cha corona, na ndio nchi pekee ambayo haikuathirika kama nchi zingine zilivyoathirika na mzee corona, kwa sababu ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilimuelekea Mungu na ikatuomba viongozi wa dini tumuelekee Mungu kumuomba ailinde Tanzania na virus hiyo, na alhamdulillah nchi yetu iko salama tangia wakati huo na mpaka leo iko salama. Nasi tunamwomba Allah kwa utukufu zake, baraka zake na rahma zake iendelee kuwa salama. Kwa hiyo nitumie fursa hii kama mwenyekiti wa mashindano haya kuwatoa wasiwasi wa Tanzania wote ya kuwa ni kweli wizara imefungia kama tulivyosikia uwanja wa Mkapa na uwanja wa Uhuru kwa upande wa michezo, lakini kwa upande wa watu wa dini wizara inaheshimu sana dini kama ilivyo slogan ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na serikali ya Mapinduzi. Basi kwa heshima hiyo tumepewa uwanja na ruhusa imepatikana, na ndio maana ninasema mashindano yapo na yatafanyikia katika uwanja wa Mkapa pamoja na wa Uhuru tarehe 24 mwezi ujao, mwezi wa 3 mwaka huu 2024, akipenda Allah. Tuseme inshallah. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni nani tunayemtarajia kuwa mgeni wetu rasmi katika mashindano yetu? Si mwingine ni yule yule kipenzi cha Watanzania, Wazanzibari na watu wa Qur'ani kwa ujumla, Dr. Hussein Ali Mwinyi, Allah Subhanahu wa Ta'ala amhifadhi, amweke, lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala awahifadhi wasaidizi wake wote na awaweke, lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala amhifadhi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan, amweke na amfanyie wepesi kila jambo lake. Mheshimiwa mgeni rasmi, Dr. Hussein Ali Mwinyi ndiye mgeni rasmi katika mashindano yetu mwaka huu insha Allah. Idadi za nchi shiriki tunazozitegemea ni nchi 19 na washiriki 21. Na nitaomba baadaye kidogo vijana wa media watuonyeshe washiriki wetu wa mwaka huu kutoka maeneo mbalimbali ndani ya bara la Afrika na nje ya bara la Afrika insha Allah. Mheshimiwa mgeni rasmi, zawadi kuu mwaka huu ni dola za Kimarekani 10,000, ni sawa kabisa na milioni 27 za Kitanzania na laki tatu ambazo zitatolewa na benki ya PBZ, benki iliyoshika hatamu Tanzania kwa kufanya miamala mbalimbali na kwa kuhudumia Watanzania wote kwa ujumla. Pamoja na hayo, benki ya PBZ inatoa zawadi kwa washiriki, kwa washindi wote watano. Tutosheke tu ikiwa mshindi wa kwanza atachukua dola 10,000 sawa kabisa na milioni 27 na laki tatu za Kitanzania, wa pili na watatu na wanne na watano, jumla kuu itakuwa ni kiasi gani? Tunashukuru sana PBZ na tunawaasa Watanzania waendelee kuiunga mkono, kwani ndio benki salama Tanzania nzima, benki iliyokuwa chini ya serikali ya Zanzibar. Mheshimiwa mgeni rasmi, mashindano yetu haya kila mwaka tunakuja na slogan au kauli mbiu. Sisi ni watu wa Temeke na Temeke hatuishiwi na mambo, na Sheikh Alhadi Mwamba anajua Temeke ni mji wa makeke, watu wake hatupendi upweke, ukituzingua tunaweza tukakupiga mateke. Na ndio maana ndio wilaya pekee Tanzania inaitwa wanaume, TMK wanaume. Kila mwaka tunakuja na kauli mbiu, na mwaka huu tumekuja na kauli mbiu ambayo imekuja katika sura ya fumbo fulani, na pia kwa ruhusa yako tutaonyesha insha Allah. Lakini pia tuna documentary ya dakika 8 tu ambayo itaonyesha kauli mbiu mbali mbali. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba sasa niwaombe vijana wetu ambao ni vijana wa IT au vijana wa media sasa watuletee kauli mbiu au fumbo nambari 1 ya mwaka huu. Tunaomba kidogo kwa ruhusa yenu tuwapeleke sinema, lakini ya Kiqur'ani insha Allah. Na kwa kuwa nimesema sinema Kiqur'ani, pia tunaomba wasimamizi wa ukumbi na watuzimie kidogo taa hizi. Tunaomba tuipate fumbo nambari 1 ili Waislamu na Watanzania waone mwaka huu tumekujaje, kauli mbiu yetu inasemaje, tiza yetu inasemaje. Kwa hiyo tulete tiza namba 1 kwanza. Tupelekeni baharini kidogo.
Haya, tajiri, nimefika mie hapa. Haya, naanza na fungu la kwanza hili kwanza. Haya, naanza kwa 15 hapa.
20, 22, 23,
20 hapo. 22, 30, 40 pale.
42,
45 hapa. 50 pale.
1.
Oya, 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 vipi babu, mbona kijio kimekuwa hivi? Bei ya samaki mmoja unapewa samaki 10.
Ha?
Yaani 1 kwa 10.
Subirini kwanza. Hiyo 1 kwa 10 ndio nini?
Yaani maana yake mwana samaki mmoja thamani yake ni sawa sawa unapewa samaki 10.
Ehe.
Yaani 1 kwa 10.
Ha! Nyie mbona subirini kwanza. Mbona mwanzogoa? He! Nyie mkuweza?
Bora niwatie kwa puni. Halafu sasa nyuma na mimi bora kuuzia hapa, bora nikauzia huko mtaani. Hakuna hiyo kitu. Wewe hebu huko.
Samaki!
Naam, Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka huu tumekuja na fumbo hili, lakini hii ni teaser number 1. Tunaomba tuende katika teaser number 2. Lengo la Al-Hikma Foundation ni kuwaweka watu katika hali ya utayari na kuandaa fumbo ambalo wengi watashindwa kulifumbua isipokuwa ni wachache. Tunapenda kuwapa tabu kidogo wana wa Dar es Salaam, jiji la gharama, na kwa hakika tumewapa tabu katika hili. Mwaka huu tumewapeleka baharini. Tunaomba tena teaser namba 2, 1 kwa 10.
Wekula samaki, o samaki! Samaki kwa ubwabwa. Ugali watoto wanaleta zogo.
Unajua nyinyi sasa hivi ndio mnasababisha umeme unakatika mara kwa mara, sababu hamna furaha, timu yenu haipati matokeo yale ambayo sisi tunayapata. Shida yenu ni moja, mnataka kuiga mpira wa Yanga, nyinyi hamuwezi. Sasa nikupe kitu leo kinaitwa 1 kwa 10, unakijua?
Mimi nakijua 1 kwa 10 maana yake chama mmoja sawa wachezaji 10 wa Yanga.
Ah, wewe unaona akili zako sio hivyo. Maana yake ni kwamba fainali aliyofika Yanga ya kimataifa moja sawa sawa na robo fainali 10 za Simba.
Samaki kwa ubwabwa.
Ah, hiyo sio 1 kwa 10. 1 kwa 10 ni wakupa mimi sasa. Shabiki mmoja wa Yanga sawa sawa na mashabiki 10 wa Simba. Hiyo ndio 1 kwa 10. Moja, sikia, 1 kwa 10. Ah, sasa sikia. Sikia, hebu.
Hebu nyewe subirini. Subirini kwanza, mbona mwanitia zogo kichwani? Maana mimi nimetoka zangu baharini kuvua samaki. Nikataka niuze samaki wangu pale. Lakini eti mmoja ananiambia ni moja, yani moja ni sawa na 10.
Ndio hiyo 1 kwa 10.
Sasa nakuja hapa wewe wasema mchezaji wako mmoja ni sawa na mchezaji 10 wako kule. Na wewe wasema mchezaji wako mmoja ni sawa na wa 10 wa huyu.
Hiyo ndio 1 kwa 10.
Sasa moja ni sawa na 10 inawezekanaje?
Inawezekana.
Ha, inawezekanaje? Ah, nyie mwanchanganya bwana, siwawezi nyie. Bora mimi nikauze samaki wangu tu. Samaki! Samaki kwa ubwabwa. Watoto ugali wanaleta zogo. We samaki!
Mheshimiwa mgeni rasmi, inawezekana kabisa hata katika ukumbi huu wengi tumewaacha katika mataa. 1 kwa 10 inawezekana wengi wasielewe nini maana yake. Tiza namba 2 imekuja na watu wa Simba na Yanga. Uliona mtu mmoja pale amevaa jezi ya njano, kina Sheikh Al-Hadi hawa, Safra anasemaga mwenyewe faqi'un launuha. Na umeona watu wa Simba pia na wao wamevaa jezi nyekundu. Bado itakuwa hamjaelewa. Tunaomba tiza namba 3 tukiwa na yule nabii mweusi.
Enyi kizazi cha waungua jua kwenye nyayo, amini amini nawaambieni, karibuni tena kwenye hili darasa letu huru. Na kama mtu unapenda sana kula maepo, basi tafadhali usije ukazidharau hizo furu. Na leo tunasoma mlinganyo sahili. 5x jumlisha x toa 50 sawasawa na x. Nani anaweza kulifanya swali hili?
Mwalimu, 1 sawa sawa na 10.
Inawezekana vipi 1 na 10 zikawa sawa?
Sikiliza kwa makini mwalimu, na kuambia usilete ubishani, hili swali nalijua. Tena niweke bayani 11 ni sawa. Nadhani
Wewe 1 na 10 sawa sawa wapi wewe? Mbona unashangaza mimi?
Kila kwenye mjuzi kuna mjuzi zaidi yake. Twendeni nikawapeleke kwa mtu anayejua 1 sawa sawa na 10.
Sawa, twende twende. Samaki! Samaki kwa ubwabwa.
Waache waende wakapate huo mlinganyo wa 1 na 10 kuwa sawa, kwa sababu kwenye ulimwengu wa kubuni Hata siku moja hawezi kuishi sawa. Mbona mnatetema? Kwani mmepagawa?
Mheshimiwa mgeni rasmi, bado inawezekana wengi tumewaacha kwenye mataa, na muuza samaki anaendelea kupata tabu kwa sababu kila akizungusha samaki wake anaambiwa 1 kwa 10, anaona kwamba wote wana nia kumdhulumu. Sasa yule msoma mashairi kampeleka kwa shekhe, shekhe ndo afumbue fumbo hilo, 1 kwa 10 inawezekanaje? Tupeleke shekhe sasa akiwa anatoa kwamba 1 kwa 10 inawezekana.
Leta hadithi sahihi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kulikuwa na sahaba anaitwa Zahir zama za Mtume. Sahaba huyu alikuwa ni mtu wa kuuza matunda.
Wamevamia darasa la shekhe.
Matunda anayatoa wapi? Kijijini, na kuyaleta kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kupeleka sokoni ili Mtume aonje. Tumeelewana?
Salamu alaikum shekhe.
Wa alaikum salam.
Na kwanza samahani kwa kuingilia kwenye darasa lako.
Naam.
Bwana, ninazo huko kwa Chogo. Ehe, maana natoka kwa biasharani kwangu huko nasikia tu bwana moja sana kumi. Nikapita pale tena kwenye maskani kunywa kahawa, wazungumza mambo ya mpira, wasema moja sana kumi. Sasa mimi najiuliza nini hii? Nikasema kanipeleka kwa shekhe huyu. Ndio nauliza hapa, hiyo moja sana kumi ni nini?
Aha. 1 sawa na 10 kimahesabu haikubaliki, na 1 sawa na 10 hata kimpira haiwezekani, na 1 sawa na 10 hata kibiashara haiwezekani, lakini 1 sawa na 10 kiimani na kiqurani inawezekana. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia, man qaraa harfan min kitabillah.
Unaangalia Al Kheri Online TV.